Anajaribu kuondoka sasa, Eric Mwijage anawekwa chini na Mzamiru Yassin, mwamuzi anasema ni madhambi yale. Eric Mwijage,
Mzuri wa kuingia kwa kasi, na alichokifanya Mzamiru Yassin ni kwenda kucheza kwenye mwili wake, ambayo imeenda kuwa na faida kwa mpira wa kutenga kwa Kagera Sugar, na
kila timu yuko nyuma ya mpira. Luhende anamwaga Majalo ndani, unaguswa ule mpira unakwenda nje. Kona. Show me the way. Shomari Salum Kapombe aliugusa ule mpira.
walikuwa na hatari akimtafuta Anwar Muhajir Jabir, lakini Shomari Kapombe akaupotezea uelekeo. Benchi la Kagera Sugar ile
Tufahamu imenyunyizwa kona, Majanga ndani, cheza uzuri sana ule mpira. Alikwenda kajieka rehani na kunusuru mauzauza yale kama
kona ambayo ilipigwa na Ali Ramadhani Kagawa.
kwa ndani mapema kweli kweli, dakika ya 15 ya mchezo, hajamaliza maneno James Samuel. Wana Super Nkurukumbi wanachokifanya ni kumwagilia moyo tu hapa na kaburudani vya mamziki kwa mbali kweli kweli. Mpira unafika kwa Deus Bukenya, mlinzi wa zamani kweli kweli.
Ali Ramadhani Kagawa alichokifanya ni kutafuta kichwa kilipo cha Bukenya, akazungusha shingo yake na kutafuta eneo la mbali kabisa, aliwatoroka akaja mbele ya John Bocco kwa faida nzuri na utulivu mkubwa, akaucheza ule mpira, anapiga mbinje na kuwaita kati Juma Mgunda.
Mwamba wa Lusaka anatupa mpira kwenye shimo utamu. Mzamiru Yassin Said bado ananyunyiza mpira, unakataliwa ule. Mzamiru anapambana tena, lakini unakuwa ni mpira wa faida, na mwamuzi ametikisa shuka lile kuashiria kwamba ni mpira ambao utapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Kagera Sugar. Super Nkurukumbi akimwacha Clatous Chota Chama.
Tafsiri ya mwamuzi msaidizi namba 1 ni kwamba Abdalla Mfuko alifanya madhambi kwa kuulukia mgongo wa Mzamiru Yassin.
Zimbwe ya nyuma ya mpira wa adhabu. Zimbwe nyunyiza mpira ndani kule. Yes! Henock Inonga, mlinzi wa kimataifa wa Kongo, mlinzi wa kati wa Simba, ana level scoreboard. Mashabiki wa Simba wanachizika, ni shangwe, nderemo na vifijo. Ilikuwa ni kufumba na kufumbua. Simba wanatafuna miwa, wanalamba sukari Simba.
Ni free header ambaye ameenda kuiluka Henock Inonga, ambaye alikuwa na mark kikimo ni tofauti. Hesabu nzuri za mpigaji Mohamed Hussein, nyota wa zamani wa Kagera Sugar, na hesabu nzuri za mmaliziaji Henock Inonga Baka, na kati ya Kinshasa wanamfahamu kama Varane.